Nataka nikwambie ndugu yangu, haleluya, Bwana sifiwe. Nataka nikwambie tena ndugu yangu, nikutie moyo. Nataka na pia kitu ambacho unaweza ukaweka akilini mwako ya kwamba ni marufuku kukata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa. Sababu tu una pumzi ya uzima, amini ya kwamba chochote kinaweza kikatokea katika maisha yako. Na sababu nyingine ya kutokukata tamaa, sababu nyingine kabisa ya msingi sana ya kukufanya wewe uwe na tumaini, nataka nikwambie kwamba jana yako haimaanishi kesho yako, na haijalishi unapitia nini leo. Yaani najua kwamba jana yako ulipitia mambo mazito sana, magumu sana, na mpaka leo uko kwenye uchungu, hauna kabisa mwelekeo wowote. Yaani unasikia kabisa, yani hauna kabisa mbele, hauone mbele na nyuma, unapitia hali ngumu. Inawezekana ulienda kuona mwanadamu fulani, ndugu yako, ukamwomba msaada, ni ndugu yangu nina shida, nisaidie, na huyo mtu akaona kwamba wewe maisha yako kila siku tu ni wa kuomba msaada. Inawezekana umeenda kwake mara tatu, mara mbili, umerudi kwake mara kadhaa, na yeye mara moja amejua ya kwamba maisha yako ndo kila siku yalivyo tu, kwamba basi wewe tu ni wa kusaidiwa. Nataka nikwambie leo yako sio kesho yako. Kesho yako ni bora sana kuliko leo. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11, Biblia inasema hivi: maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwaona ninyi, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nikwambie mawazo ya Mungu ambayo anakuonea kesho, kile ambacho Mungu anakuona kesho, kile ambacho Mungu anakupangia kesho. Nakwambia leo inawezekana watu wamekupa jina fulani, inawezekana mwenyewe kabisa umejiona kwamba basi ndo mwisho wako, lakini jua kwamba mawazo ya Bwana anayokupangia, project za Mungu ambazo, plani za Mungu ambazo anakupangia siku ya kesho. Nakwambia sio mwaka kesho. Kesho kama leo ni siku gani ambayo unanisikiliza, lakini siku ya kufuata hii siku ya leo, nikwambie ni mawazo ya amani, ni mawazo ya utajiri, ni mawazo ya kuwa na afya njema, ni mawazo ya kufanikiwa, ni mawazo ya maisha yako ya raha, ni mawazo ya yale ambayo yani ulikuwa umeshapoteza, ni mawazo ya yote kurudi katika jina la Yesu Kristo kwenye maisha yako. Kwa hiyo huna haja ya kukata tamaa. Haijalishi unapitia kitu gani leo, haijalishi kuna mazingira gani ambayo unaona, labda inawezekana hata kesho unaona tena kwamba hali itakuwa vibaya zaidi. Inawezekana kabisa unaona kwamba tena yani kesho ndo yani kufuatana na leo, sababu jana imetoka kwenye sehemu hatua fulani, leo imeongezeka, mabaya yameongezeka, unaona kwamba kesho tena itaongezeka. Ninataka nikutangazie ya kwamba kesho yako ni bora kuliko leo katika jina la Yesu Kristo. Na ingawa ni mateso tunayakomesha kwa damu ya Yesu. Kama ni magonjwa tunayasaitisha kwa jina la Yesu. Kama ni mpango wa kifo huko umepangwa juu ya maisha yako, tunaahirisha hiyo kifo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakuambia kwamba hutakufa, maana mpango wa Bwana ni mpango wa amani kwa ajili ya maisha yako. Mpango wa Bwana ni mpango wa heri, ni mpango wa matumaini, ili kukupa furaha siku zako zote. Sema amina. Huna haja ya kukata tamaa. Sababu nyingine ya kutokata tamaa ni Mungu aliyeruhusu shida zije kwako. Fahamu ya kwamba Mungu ameruhusu yale unayoyapitia. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, habari za Ayubu, Mungu mwenyewe akampa shetani, akampa kabisa njia, akamwambia nenda fanya chochote. Lakini pamoja na yote, sio kwamba Mungu alipanga na Ayubu akamwambia Ayubu kwamba Ayubu, nimetuma shetani aje akafanya hiki katika maisha yako. Hapana. Lakini Ayubu, kitu ambacho kilimfanya ya kwamba asitawi na asimame na hatimaye Bwana akaja kubadilisha historia yake, ni sababu Ayubu hakukata tamaa. Alijua ya kwamba inawezekana ni Mungu ameruhusu haya, na yule yule Mungu aliyeruhusu nipitie haya, yule yule Mungu aliyeruhusu magonjwa kwenye maisha yangu, yule Mungu aliyeruhusu ya kwamba nipoteze mali zangu, nipoteze watoto wangu, mke wangu aniambie hata kwamba nikutukane wewe Mungu, nikukufuru Mungu, Ili nife. Yule yule Mungu aliyeruhusu vyovyote hivi, oh, yule yule ataruhusu tena mabadiliko yaingie katika maisha yangu. Ni yule Mungu atanitoa tena kwenye hali hii ya magonjwa. Ni yule Mungu tena atanitoa kwenye ukosefu. Ni yule Mungu atakaye kuikalisha kwenye kiti chako cha utukufu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo elewa ya kwamba Mungu kuna vitu ambavyo anaviruhusu katika maisha yako, sio ili akuangamize, lakini zaidi sana ni ili umsogelee tena Mungu, umsogelee Mungu, umsogelee tena zaidi, ili Bwana afanye tena hatua nyingine katika maisha yako. Sikia, Mungu anaweza karuhusu watu wakuache. Mungu anaweza karuhusu ndugu wakuache ambao unawategemea. Mungu anaweza karuhusu ile ajira yako kabisa ambayo unajua unapata kama mshahara kila mwisho wa mwezi. Mungu anaweza karuhusu ufukuzwe kazi. Mungu anaweza karuhusu kabisa ubaki peke yako, watu wakuache, watu wote wakuache kabisa, ubaki peke yako, ujione ya kwamba oho, na watu waanze kusema kwamba ameisha, watu wakucheke. Mungu anaweza karuhusu, lakini yote Mungu anaruhusu kwa sababu gani? Ili Mungu yule yule aje akutoe kwenye ile hali, akuinue, akuikalishe mahali pako pazuri, na asitokee mtu yoyote ya kusema kwamba amekusaidia. Mungu unaitambulike ya kwamba yule Mungu aliyekufikisha kwenye hali hiyo amekuokoa. Mungu anaruhusu mabaya ili yakufikie katika maisha yako, ili akutoe yeye mwenyewe kwenye yale mabaya, ili mwanadamu, sababu Mungu yeye hashirikiani na mtu sifa zake. Yaani Mungu yeye sifa zake anazichukua zote zote 100%. Na ndo Mungu anataka, unawezekana unapitia kwenye hali fulani, nataka nikwambie ya kwamba Mungu mwenyewe, usitegemee mwanadamu, usitegemee mwanadamu ya kwamba atakutoa hapo, usitegemee ndugu yako, usitegemee mzazi wako. Mungu aliyeruhusu, Mungu anataka ajichukulie sifa pale, na kila mwanadamu atasema ya kwamba yes, Mungu wa fulani amemtoa chini na amemweka juu. Ijulikane ya kwamba Mungu wako ambaye unapitia hiyo hali atakapokutoa hapo, Bwana huyo huyo watu watashuhudia ya kwamba Mungu wako yule Mungu aliyemwokoa Danieli kutoka tundu la simba, yani ambapo Danieli hasingekata dakika moja, angeliwa vipande vipande, lakini yule Mungu wa Danieli aliyeruhusu Danieli anguka atupwe kwenye ile shimo la simba, yule yule Mungu aliyemwokoa atakuokoa, na utukufu wote utamrudia yule yule Mungu ambaye hachangii, hashirikiane na mtu kwa sifa zake. Ninamshangilia sana yule Mungu, moyo wangu nampenda sana yule Mungu, yaani nafsi yangu kabisa inamuinamia, ninamsaluti yule Mungu ambaye anaruhusu mateso yaje katika maisha yangu. Inawezekana yale ambayo ninapitia leo, inawezekana hapa mbele kuna mateso makali Mungu atayaruhusu katika maisha yangu au katika maisha yako. Nikwambie kwamba sio kwa ajili ya kukuangamiza, sio kwa ajili ya kukuua, lakini ni ili Mungu akutoe kwenye kile kiwango akupeleke kwenye viwango vingine. Sema haleluya. Mungu anaruhusu mabaya tujie, Mungu anaruhusu magonjwa kwenye maisha yetu, Mungu anaruhusu mambo mazito, Mungu anaruhusu mazingira ya ajabu ya kutisha katika maisha yetu, ili Bwana atutoe kwenye hatua hiyo atupeleke kwenye hatua nyingine. Usiogope Bwana, usiogope ndugu yangu, usiogope moto, usiogope, maana baada ya mvua kuna nyakati nzuri, baada ya mvua kuna mazingira mazuri, kuna hewa nzuri. Haleluya. Na kila mtu ambaye ana historia, ametengeneza historia. Kila mtu ambaye jina lake linatajwa hapa duniani ni mkuu wa hali gani, nijua nyuma yake kuna historia ya mateso. Kwa hiyo usiogopage mateso, usiogopake, usiogopi ndugu yangu, usiogope, usiogope. Jua ya kwamba Bwana aliyeruhusu haya ni yule yule Bwana ataruhusu tena nitoke kwenye haya na niende kwenye hatua nyingine. Na siku ya leo ninakutamkia ya kwamba inatosha sasa. Yale mateso unayopitia inatosha, ile dhiki unayopitia inatosha, magonjwa unayopitia inatosha. Acha sasa wakati wa Bwana wa uponyaji, wakati wa Bwana wa ufufuo, wakati wa Bwana wa kukuinua, wakati wa Bwana wa kukutoa kwenye mavumbi na kukuweka mahali pa juu, Ule wakati sasa umetimia kwenye maisha yako. Ninataka niombe pamoja na wewe ambaye umefika mwisho kabisa, wewe ambaye kabisa hauone tena mbele kama kuna msaada. Ninakuambia, sema kama Daudi, nitayainua macho yangu kwenye milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada utatoka kwa Bwana tu, hautatoka kwa wazazi, msaada hautatoka kazini, msaada hautatoka kwa ndugu yako, msaada haupo kwenye nchi yako, msaada hauko kwenye pesa zako mfukoni, msaada hauko popote pale, lakini msaada wako utatoka kwa Bwana tu. Na kuomba ndugu yangu, ninakusii wewe ambaye unanitazama, umtazame Bwana wakati huo, umtazame Bwana. Toa mawazo yako. Inawezekana kuna mtu amekuumiza, kwa hiyo kila mara unamfikiria yule mtu. Uache sasa kumfikiria, tazama Bwana, tazama msalaba. Huo msalaba sasa tunaenda kualika hiyo damu iliyomwagika pale, inaenda kukutoa, inaenda kukutoa, inaenda kukutoa katika jina la Yesu. Bwana, ninakusihi sasa wakati huu, tazama ndugu huyu, tazama baba huyu, tazama mama huyu, tazama kijana huyu, tazama, inawezekana ni mtoto huyu. Bwana amepitia mambo magumu ambayo Bwana yanakatisha tamaa. Amepitia uchungu ambayo Bwana kwa macho ya kibinadamu, kwa nguvu na akili ya kibinadamu, kwa kweli kabisa ni mwisho wake. Lakini Bwana, pale ambapo sisi tumefika mwisho, unasema ya kwamba ndipo unapoanzia. Ninakusii Bwana wa mbinguni, ninakusii Bwana wa rehema, anza sasa ukurasa mpya katika maisha ya ndugu huyu. Anza sasa habari mpya katika maisha ya ndugu huyu ambaye amepitia uchungu wa kutosha. Anza sasa, ruhusu sasa ukurasa mpya ukaanze katika maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ndugu yangu, wewe ambao unanifuata, wewe ambao unanitazama na kunisikiliza, usichukulie tu kwamba ni kupitisha muda kwenye mtandao, lakini hii ni ibada kamili. Na Mungu ninayemuomba mahali hapa yuko kazini sasa, yuko hapo karibu nawe, yuko hapo sasa. Weka imani yako kwake, weka imani yako kwake, umtazame huyu Mungu. Kuna jambo linatendeka, kuna jambo linatendeka, kuna jambo Mungu anafanya. Inawezekana kuna mzigo, kuna uvimbe. Ninaongea na mtu mmoja ambaye ana uvimbe kwenye mwili wake. Ninaita sasa damu ya Yesu ikaondoe huo uvimbe, ukayeyuke kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Yes. Inawezekana huko kwenye kitanda umeparalyze, huwezi kufanya movement yoyote, unasukumwa kwenye wheelchair. Yes, ninaita nguvu za Bwana, ninaita nguvu za Bwana zikakunyanyue sasa, kama ilivyomnyanyua yule mgonjwa kwenye kisima. Oh, ninaita hiyo damu sasa ikakunyanyue, viungo vya mwili wako vikapate nguvu sasa. Nguvu ingie kwenye mifupa yako, nguvu ingie kwenye minofu, kwenye damu, sehemu zote, kwenye mishipa ya mwili wako. Nguvu ya Bwana ikaingie sasa kwa damu ya Yesu. Tembea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, inawezekana unaugua, una ukimwi, una virus corona, una kansa, una magonjwa, una pressure ambayo una kisukari, diabetes haiwezi kupona, iko kwenye hatua mbaya. Ninaita sasa damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaingie, ikakuponye kwa damu ya Yesu, ukawe mzima, ukapime, ukafanye vipimo baada ya maombi haya. Mungu ninayemuinua mahali hapa, Mungu ninayemuomba, yes, ninaamini ya kwamba, ninaamini huyo Mungu, ninamjua huyo Mungu anakuponya sasa kwa damu ya Yesu. Upone, uwe mzima, uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Oh Jehova, asante. Jehova, asante. Jehova, asante. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Bwana, ninakuinua Bwana. Moyo wangu unakuabudu Yesu Kristo. Unastahili heshima, unastahili Bwana, unastahili kupewa sifa, unastahili Roho Mtakatifu. Rekesheke rabasanda. Yes Lord, unastahili, unastahili Bwana. Asante mfalme wa falme, asante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo, amen.